Naitwa Martha Molel. Nashukuru kwa sayansi ya mapishi kwa nimejifunza vitu vingi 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 tena vingi sana. Kwanza kwa sasa hivi nitaenda kuangalia jinsi gani nitaweza kuicontrol hali yangu ya ulaji, nikafikia lile lengo la kutokupata kisukari, magonjwa ya kujitakia kama kuongezeka kilo.
Je, wewe ni miongoni mwa watahiniwa hao au rafiki zako, jamaa zako wapo ambao wameathirika na hilo?
Mimi pia ni miongoni. Cause mwanzo nilikuwa napata siku zangu vizuri, nilikuwa naenda sawa kabisa, lakini kwa sasa hivi naona kama nina mivurugiko. Naweza nikapata siku 21, baada ya siku 21, mara baada ya mwezi siku 30. Of course nina mivurugiko hiyo, na sasa hivi nimepata sayansi hiyo ya mapishi. Tajitahidi kadri niwezavyo niende sawa kama inavyotakiwa.
Nimejifunza vitu vingi sana leo kuhusu swala la mafuta, mafuta mazuri na mabaya.
Ndiyo.
Pia nimejifunza jinsi ya ulaji vyakula ambavyo vinasababisha maradhi kama sukari. Nimejifunza kuepuka sukari na wanga. Nimejifunza vitu vingi sana.
Ya, wengi wanaipokea elimu hii kama tofauti kidogo na jinsi walivyozoea na wanaiona ni ngumu. Vipi kwa upande wako, unaona kwamba elimu hii inaweza kutekelezeka kwenye mazingira yako ya kawaida?
Kwa mimi binafsi naweza nikatekeleza na nitajaribu kuwaelekeza jamii inayonizunguka. Japo kupokea kwa haraka ni ngumu, ila elimu zaidi inahitajika.
Na ni kipi kinachokusukuma wewe uone wepesi wa kutekeleza elimu hii?
Kwa sababu nimepata mafunzo.
Mafunzo. Na tatizo kubwa lililokuwa limekugubika wewe ni nini hasa mpaka ukaamua kuhudhuria semina hii?
Uzito.
Semina.
Kwanza nimejivunia kwa kujua namna ya kupanga milo, kwa sababu kweli Watanzania wengi afya zetu zimeporomoka kwa sababu ya kutokujua mpangilio wa kula. Sawa eh? Na maradhi mengi yanatuandama. Kwa mfano mimi moja wapo hapa naumwa, lakini nimezunguka hospitali nyingi sana bila kujua chochote, lakini afya nimeelekezwa na kaka yangu kwamba hii semina itakuwa hapa Golden Rose, na nikaja kweli, naona najihisi kwamba nimevuna kitu. Kwa hiyo naamini Watanzania wengi hiki kitu kikisambaa sana watakuwa wameimarika afya zaidi, kwa sababu sasa hivi unakuta kijana na miaka 30 kama vile mtu wa miaka 50, mtu ana miaka 50 kama vile ana miaka 70. Lakini kwa mtindo huu na jinsi tulivyowaona nyie mlivyo kwanza kwenye kampuni, kwa kweli mko vizuri. Kwa hiyo na sisi tunategemea tutakuwa kama nyie.
Imani na hii program kwamba ni nzuri, inaweza kukusaidia kupungua. How can you compare na program zingine?
Nina imani kwamba ninapungua kwa sababu nilishawahi kujaribu kutumia product nyingine za kuizi ambazo zipo kwenye makampuni na nini. Nilitumia hela nyingi sana na ile kweli sikupungua. Nadhani kuna ambao nilishatumia nikapungua kilo 1 au 2 ambao nilitumia zaidi ya miezi 3, lakini hii nilitumia ndani ya mwezi mmoja na wiki 2 nikawa nimepungua kilo 5.
Wow. Tuko na dada yangu mwingine hapa. Vipi, wewe ulinifahamu wapi?
Mimi nimekufahamu kwenye Instagram. Kwa nikawa nakusoma soma hapo na nimekufahamu kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo nilivyosikia umekuja Arusha nikaona ni vizuri nihudhurie. Na kwa muda huu ambao nimekusoma kusoma nimeona na mabadiliko makubwa kufuatia hiyo ulaji sahihi wa vyakula.
Vipi, unaufurahia ulaji?
Na ufurahia na enjoy kwa kweli.
Vyakula gani ambavyo una enjoy, unahisi kabisa kwamba mfumo hautakusumbua?
Vyakula ambavyo na enjoy ni maziwa, samaki na mboga za majani.
Kwa hiyo unaahidi hauta cheat.
Na ahidi sita cheat, na baadaye nitakuja na ushuhuda mkubwa sana.
Baada ya miezi mingapi nikutafuta?
Baada ya miezi 3.
Vipi, somo umelifurahia?
Ndio nimelifurahia. Ndio nimelifurahia.
Umejifunza vitu gani ambavyo unatamani kwenda kuvitekeleza kuanzia kesho au lini?
Kikubwa ni jinsi ya mfumo wa kula niliokuwa nakula nyuma. Kwa kweli kuna wakati nilishajaribu kula lakini nilikuja nikapuuzia. Ila kwa sasa hivi naahidi kwamba kwa haya yote niliyojifunza na kwenda kubadilisha mfumo wangu wa kula rasmi.
Okay, umemfahamu lini Dr. Boaz na nini kilichokufanya ukatamani kuja kunisikiliza live?
Nilikufahamu tangu Disemba mwaka jana na nilianza kufuatilia mfumo wa kula mwezi ule wa Disemba mpaka mwezi wa pili na nilipungua serious kilo 5. But baadaye nilikuja nikaendelea, nikaanza kucheat, baadaye nikaja kuendelea kula kama kawaida, nikaongezeka tena. Ila kwa sasa hivi jinsi nilivyojifunza upya, naahidi kwamba kucheat sitacheat tena, na naahidi kwamba nitapungua serious.
Na una imani na hii program kwamba ni nzuri, inaweza ikakusaidia
Ninaitwa Sabrina, ni mkazi wa Arusha. Ninashukuru kukutana na Dr. Boaz na wewe unayezungumza na mimi kwa sababu sikufahamu kwa jina. Mwalimu Kazula. Nimejifunza mambo mengi kuhusu elimu ya kisukari, kuhusu elimu ya magonjwa ambayo tunabebana nayo kwa muda mrefu, kwamba tunaweza kujitibu wenyewe kwa kutumia vyakula ambavyo tunajitibu wenyewe pasipo kutumia dawa. Nimefurahi kwa sababu mnafundisha kwa Kiswahili, sio sana na mahospitali mnaenda kwa Kiingereza, unaandikiwa tu cheti, unapewa vidonge, unaenda hujui unachoumwa. Tumeelimika zaidi na tumejua vitu vingi ambavyo vinatusumbua kwamba tunaweza kupona kwa urahisi. Kwa hiyo ninashukuru, baada ya hapa takuja Dar.
Je, elimu hii uliyojifunza katika maisha yako inaweza kutekelezeka bila shida yoyote?
Kabisa inaweza kutekelezeka bila shida yoyote, sababu haihitaji kalamu wala kutumia akili nyingi. Ni elimu kidogo na kitu kidogo kikakufanya maisha yako yakawa marefu zaidi.
Asante sana na Mungu akubariki kwa kuhudhuria. Wewe ni kipi kilichokuvutia mpaka ukaamua kuhudhuria semina hii?
Yani tiba na miundombinu anayotumia Dr. Boaz ni tofauti na madaktari wengine kwa sababu it's natural. Na kuja kwenye seminar tumegundua jinsi gani tunaenda kinyume na afya zetu. By now tumeshapata kile kitabu cha sayansi ya mapishi. Kwa hiyo tutaanza kufollow hizo products and then tupokee changes.
Lakini wewe nikikuona bado uko kawaida, hauna nanili, ni kitambi, hauna shida. Yani tatizo lako kubwa mpaka umevutiwa kuja kwenye semina hii, lengo ni nini hasa?
Yani imenivutia tu and na products yenyewe nazotumia inabidi nibadilishe. Kwa mfano alisema mafuta yenyewe tunatumia sisi hapa kupikia ni different. Kwa hiyo sasa hivi itabidi tuanze kutumia mafuta na hizo mbegu za maboga and things like that. Yani tubadilishe miundombinu.
Elimu kubwa uliyoipata hapa ni nini hasa?
Ni yani kuishi naturally, kutumia vitu vya nature, not chemicals.
Okay.
Yeah.
Asante sana.
Nimefurahia semina kuliko nilivyotarajia, kwa sababu ni mpango wa aliye juu. Yeye akishusha anawabariki watu wake na wanapokea katika Bwana.
Lilikuwa linakuingia somo.
Kwanza mama amekuja Ijumaa na jana Jumamosi. Sasa sio kama alikuwa sitaki, lakini sasa jana mimi baada ya kula ugali nikasikia mwili umechoka nikalala. Sasa leo ni mchana sikuchukua chandi, sikuchukua mlo, nimekula supu ya bamia, ngogwe na nini, nikamwambia mama hii tosha, twende zetu. Yeah.
Umekuja kusikiliza semina.
Namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo hujutii mama kukuleta.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Yani ile effort aliyoweka tangu Ijumaa, jana Jumamosi na leo nikamjoin Doctor, yani sina maelezo. Namshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana mama yangu. Karibu.
Na kitabu baba ataenda kusoma na mimi nitasoma. Utakapokuja tunakuletea majibu.
Chakula gani chuo ambavyo mnapendelea kula?
Ugali.
Mnapendelea ugali? Kwa hiyo waga unaenda kantini unaomba ugali?
Mara chache. Mara chache.
Chakula gani ambacho unapenda?
Ugali, tambi.
Sasa si uniambie eh?
Yeah, na chipsi. Nyama ndo sana sana.
Nyama ndo sana sana. Nyama unaambatanisha na nini?
Nyama na chipsi.
Na chips hapo?
Mboga za majani mara chache.
Wewe unapendelea chakula gani?
Mimi chipsi, ugali, wali, nategemea na mboga gani nakula.
Magonjwa gani ambayo yashagawahi kukusumbua ukahisi ni sababu ya mtindo wa vyakula unavyokula chuoni?
Kwa chuoni sijawahi kuumwa. Ila nilivyotoka jeshini sukari ilipandaga sana. Nikaambiwa niache kutumia sana sukari. Nikaacha, nilipoona nimerudi kwenye hali ya kawaida nikaanza tena.